Angalieni msifanye wema wenu machoni pa watu, kusudi mtazamwe na wao. Hapa neno linasema msifanye mema machoni pa watu kusudi mtazamwe na wao. Hapana, fanyeni mema mbinguni, kwa sababu Mungu ndiye anaogawa thawabu. Mkifanya mema machoni pa watu, binadamu hawezi kufikisha sehemu yoyote, ila Mungu peke yake ndiye anaokufikisha mbinguni.
Kwako nakimbilia,
Kwa hiyo angalieni sana msifanye mema machoni pa watu wakati mbinguni hamfanyi mema,
ni mwovu
kwa maana mkifanya kama hayo hampati thawabu kwa Baba yenu aliye mbinguni. Tu mema machoni pa watu wakati hamfanyi mema machoni pa Mungu, hampati thawabu kwa Baba yenu aliye mbinguni. Kwa hiyo Biblia inatuambia angalieni sana wema machoni pa watu, fanyeni wema na machoni pa Mungu.
Baba,
Kama mnafanya kwa binadamu wema, kwa Mungu fanyeni zaidi ya hapo mnapofanya.
Kwako
Mmoja tusomee mstari wa Mathayo hiyo hiyo 6 mstari wa
ni wewe utoshaye, mwovu akinijia.
Imeandikwa tena, msalimu kama
Yesu nipendaye,
Wanafiki wale watu ambao wanapenda sana, wanashabikia huku wanarudi tena na huku wanashabikia, yaani kwao wote wanashabikia. Kwa wanasema msio kama wao, kwa maana wao wanapenda kusali hali wamesimama katika masinagogi na katika pembe za njia ili waonekane na watu. Wanataka yaani waonekane na watu, watu wajue hawa wanaenda sijui kanisani. Hapana, fanyeni mema kwa Mungu, msifanye mema kwa binadamu, msiwaige hao. Wanasimama njiani ili waonekane na watu. Wewe mwanadamu unaonisikiliza, kama unaokoka kweli, simama mbele za Mungu, sema na Mungu, kuwa ukweli na Mungu. Wanadamu hupeleki sehemu yoyote, Mungu peke yake ndiye anayekupeleka mbinguni. Bwana Yesu atusaidie sana. Kwa hiyo nawashauri sana, msiwe kama wanafiki, kwa sababu wao popote pale wanashabikia huku, wanarudi tena huku wanashabikia. Hapana, kuweni na msimamo mmoja. Kama ukiamua kumshabikia dada Elini, mshabikia huyo huyo, usimshabikie mtu mwingine, kwa sababu ukisema huyu alikuwa anafanya mema, unarudi tena kwa huyu, alikuwa anafanya mema, sasa hapo tukuelewane. Kwa hiyo msimame katika msimamo mmoja, msimame mbele za Mungu, mtiini Mungu jamani. Haleluya. Kwa hiyo anazidi kutusisitiza tusiwe kama wanafiki, kwa maana hao wanapenda kusali hali wamesimama katika masinagogi na katika pembe za njia, ili tu wafahamike. Mfano anasimama pale anasema, hey, mimi nampenda Mungu sijui na nini nini.